Trending kuendelea kuthibitisha lile jambo lako la kuwa ni msanii wa Singeli ambao umekichafua. Nikija for music hapa, wimbo wako wa pili baba.
Bwana hebu. Kweli kweli mimi wa pili hapa namba moja kuna Diamond, Blue, JML wamenichangia. Hiyo kwanza ileweke waandishi hapa wamenichangia. Kwa hiyo kwa unapojua watu wakikuchangia na kila mtu kashambulia kivyake, huyu TikTok, huyu wapi, huyu wapi. Huyu bwana Chibulo kashusha matisheti leo, yuko vizuri. Kwa hiyo vita ni mbichi kwa kweli.
Hatari.
Nimefurahi, nilijua nimeshuka lakini bado niko mbili hapo, kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Msanii pekee wa Singeli unakichafua hivi. Una nini Dulla?
Ni uwezo tu. Uwezo.
Unawazidia wapi haswa ambapo siri hiyo hutaki kuitoa?
Huwezi kutoa siri, yaani ukitoa siri maana yake da binadamu si unajua dakika tu unageuka.
Sawa sawa. Na kwenye hii ku maintain hili swala imekuwa ni miaka mingi. Sio mara ya kwanza kuzungumza kwa wasanii wa Singeli, mimi naongoza, wasanii wa Singeli naongoza. Stories zina faida gani kwenye kuboost muziki wako Dulla?
Hamna, mimi naongea kitu ambacho kinatokea. Bro, mimi nikisema kesho naachia wimbo mkubwa, ni kweli mkubwa. Yaani kesho wimbo unatoka unakaa namba moja trending, wimbo unachukua tuzo. Sasa hapo mimi maneno yangu yanaleta, yani kwa mfano Wasanii Mwakinyo. Mwakinyo akisema kesho na mkanda mtu, na ukiangalia hapo maneno yake kweli kapigwa mtu. Kwa hiyo mimi naongea kitu ambacho nakuja kukifanya, pengine vitendo vinakuwa ni mara mbili ya yale maneno. Kwa hiyo usidhani kama ni mbaya. Mbaya ni ndio kama vile Mandonga. Naongea wewe afu baadaye nakuja labda kugundua. Mimi ninachokiongea ndicho kinachotokea.
Sawa sawa.
Nikisema mimi noma ni unoma wangu unadhihirika kama hivyo. Mangoma nakaa trending, nafanya mashow, show zenye hadhi kabisa, si unajua vizuri. Viewers, matochi yangu sifanani na mpumbavu yoyote kwenye Singeli. Kwa hiyo ninachokiongea ni cha ukweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwezi wa pili Dulla Makabila, mwezi wa kwenda nao, dada yetu amesafiri au bado yupo nchini? Dadako Rushaina.
Dadangu bado yupo nchini, nilikuwa naongea naye leo. Yupo nyumbani kwake tu ametulia.
Na ile sababu ya kwamba wewe alihisi mke wangu Dulla amekamatwa mpaka sasa hivi nalewa na show, akasema nije kutoka Dubai, ulisikiaje hilo swala?
Nilifurahi. Familia lazima mpendane. Nilikuwa na madada wengi lakini yeye ni mmoja wapo wa watu ambao waliguswa na kile kitu. Alikuja Masharafu pale dadangu wa faida kabisa.
Sasa
Na dadangu Zamaradi, Zamaradi sio dada yangu, ni mama yangu.
haina.
Sawa, kina dadangu Amina, sio Kikala. Madada zangu wengi walikuja na Rushaina akiwepo.
Nini unabadilisha jina la udada?
Kwa nini badilisha sasa? Badilisha mimi dada yangu, mimi kaka yake.
Tunaanza hivyo hivyo.
Ah, hiyo nasema wewe, mimi sina mambo. Mimi ningeenda direct. Unajua mimi sio mtu wa kona kona. Mimi siogopa kitu. Yaani mimi siogopa kitu. Wala siogopi mtu. Kwa hiyo ningeongea tu bana. Rushaina kuna moja mbili tatu.
Sasa.
Yeye anajua kama dada yangu ni dada yangu.
Sasa. Kwa hiyo mwezi wa pili huu tarehe 14 nani amerequest mpaka sasa?
Ame
Nani amerequest kwa Dulla Makabila February Valentine Day?
bana bado.
Ah, Dulla. Dulla, tuambie ukweli ndugu yangu. Kuna birthday juzi tumeona unalishwa keki mdomo kwa mdomo ujue.
Nashangazwa.
Lini hiyo?
Juzi juzi tu hapa, yani ni jana niseme.
Juzi imeandikwa tu. Unajua hao matukio imeandikwa.
Tumeona unalishwa keki na dada yetu yupo pale.
Hao matukio yanatoka huko. Mimi najua clip na miaka mingi sana.
Na inasemekana ule mwanamke ulikuwa naye kwenye mahusiano hata kipindi ambacho ulikuwa kwenye ndoa kwamba ulikuwa unamcheat Rushaina.
Hizo habari umezitoa wapi? Huko kwa nini nimemwacha jamani msingemtoe ile? Ndio ukaja kunikata muulizo hapo. Swali yake kwanza ni ya uongo. Anatengeneza hapa hapa.
Ah, Dulla.
Hamna.
Lakini kwa huo zamani ulienda na mkalishana.
Ya, ndio maana unaona si mimi yule au? Ya.
Dulla, zile picha ambazo umeposti kwenye akaunti yako ya Instagram na ile nguo ambayo umevaa kwenye ile birthday ni nguo moja.
Tuangalie.
Tuangalie sasa hivi.
Hapana, sio ile.
Tuangalie.
Tofauti. Nieleweni jamani.
Tuangalie.
Nguo tofauti.
Sawa Dulla, tuangalie.
Ni t-shirt nyeusi ila ile nyingine na machata mekundu, ile nyingine na chata nyeupe. Ile post Instagram ina chata jeupe, nyingine na chata jekundu. Hapo tunaongea vitu vya zamani, tuongee vitu vya sasa hivi jamani.
Si ndio hivyo kabisa.
Hapana, hizo stories sitaki.
Sisi tunapenda kuleta kwa zamani kupata vipya.
Hapana, mimi sitaki. Tuongelee vitu vya sasa hivi.
Kwa hiyo Dulla, unataka kutuambia yule dada hauko naye tena kwenye mahusiano?
Sikiza kidogo, sikiza kidogo. Ni mshikaji wangu.
Sawa sawa.
Akabaki kwenye ushikaji.
Mwanangu sana.
Sawa sawa.
Hana noma.
Lakini uko vizuri.
Mwanangu,